Na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikukufahamisha kuhusiana na application bora kabisa. Hizi application zitakuwezesha wewe kuwasiliana na watu ambao ni wa mataifa mengine. Nikiwa namaanisha itakuwezesha wewe kutengeneza urafiki na watu ambao ni wa mataifa mengine. Kusudi la application hizi sana sana ni kwa ajili ya kujifunza lugha. Nikiwa namaanisha kwamba kwa mfano video iliyopita nilizungumzia application tatu ambazo zitakuwezesha wewe kujifunza lugha za kigeni. Kwa hiyo kupitia application hizi ambazo nakufahamisha siku ya leo, utaweza kuwasiliana, kuchati pamoja na kufanya video calls na watu ambao ni wanazungumza zile lugha ambazo umekuwa ukijifunza. Kwa hiyo utaweza kufanya mazungumzo ya lugha hizi kirahisi kabisa. Sasa application ya kwanza niliyokuletea siku ya leo ni application hii inafahamika kama Tandem. Link ya application hii nimekuwekea hapo chini kwenye description, unaweza kugusa na kwenda kutazama. Tandem ni moja kati ya application ambazo ni bora kabisa kwa sasa kwenye masuala mazima ya kutafuta marafiki mtandaoni, lakini lengo kuu likiwa ni kusoma ama kujifunza lugha mbalimbali na kuongeza ufahamu ama uelewa wa lugha kupitia mazungumzo ya watu wanaozungumza lugha hizo, watu wa asili kabisa. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikitumia sana application hizi na nimetengeneza marafiki wengi. Tumekuwa tukijadili kuhusiana na tamaduni mbalimbali za watu katika mataifa yao, kama una taaluma fulani, lakini pia itakuwezesha wewe kukutana na watu ambao wanafahamiana, itakuwezesha wewe kukutana na watu ambao ni wa namna hiyo. Na pia kama unajifunza lugha, basi itakuwezesha wewe kuchati na watu ambao ni wazungumzaji halisi wa lugha hiyo. Lakini pia napenda kwamba unaweza kuchagua, mfano kama unahitaji watu kutoka eneo fulani, unaweza kupata watu kutoka eneo fulani. Si hizi sio dating apps, sio application kwa ajili ya kutafuta wapenzi, ila ni application kwa ajili ya kukutana na marafiki ambao mtakuwa mkijifunza lugha. Kwa hiyo utaweza kukutana na watu mbalimbali, mtakuwa mkifanya voice calls pamoja na video calls, mkiwasiliana na mkiendelea kukuza lugha zenu mbalimbali ambazo unajifunza. Hiyo ni application ya kwanza. Application ya pili ambayo nimekuletea siku ya leo ni hii inafahamika kama Hello Talk kwa ajili ya kujifunza lugha, lakini mfumo wake kujifunza lugha kutanisha wewe na wazungumzaji halisi wa lugha hizo. Mfano, application hii ina watumiaji zaidi ya milioni 40, nikiwa namaanisha kuna watu wengi sana. Utapata nafasi ya kuchati pamoja na watu wanaozungumza lugha hiyo, mkielekezana namna mbalimbali ya matamshi, namna mbalimbali ya kuandika lugha hii kirahisi kabisa. Lakini pia ukiachana na hivyo, utakwenda kukutana na watu ambao mnafanana vitu ambavyo mnapenda, nikiwa namaanisha hobby pamoja na interest mbalimbali, na pia itakuwezesha wewe kufahamiana na watu mbalimbali kutoka mataifa mengine mengi. Hizi ni application mbili bora nilizokuletea siku ya leo. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kuendelea kutufuatilia ili kupata video kali kama hizi. Asante.